Kwingineko, waziri wa kilimo Peter Munya amewahakikishia wakulima wa majani chai kuhusu marekebisho katika sekta hiyo ili wapate faida ya kutosha wakati wa malipo inayofahamika kama bonus ya kila mwaka. Akihutubia wakulima kwenye taasisi ya mafunzo kwa wakulima ya Kisii, Munya alisema serikali itaratibu mikakati ya kuzuia kuporomoka kwa bei mara kwa mara wakati wa kuuzwa kwa zao hilo. Haya yanajiri huku taasisi za ustawishaji majani chai humo nchini KTDA ikishauri wakulima wasikubali kupotoshwa na kuchuna zao hilo, kwani itatoa malipo ya shilingi bilioni 51.8 au kutofautiana na mwaka jana katika malipo ya awamu ya pili.
Wakulima wa majani chai humo nchini huenda hivi karibuni wakapokea malipo bora kwa njia ya bonus baada ya kuteseka kwa miaka mingi. Waziri wa Kilimo Peter Munya anasema serikali imejitolea kufanya kila iwezalo ili kubadili mkondo huo wa malipo duni ambao umekera wakulima na kusababisha wengi wao kuacha kilimo cha majani chai.
Serikali haiwezi kubali kilimo ya chai ipotee vile kahawa ilipotea. Nunua chai nje ya auction, wanaipeleka huko, bei ni chini, wanaitoa, wananunua wao wenyewe, wanaenda kuuza kwingine. Njia ingine ya kusaidia chai kwa soko, lazima tuuze soko kwa sheria ya kisasa ile inaitwa commodity trading, where there is transparency in the rules operating at the market, na tunatumia digital online system, ndio mtu akiwa mahali popote, ukiwa kwa factory yenu Kisii hapa, unaona vile chai yako inauzwa na inauzwa bei gani.
Munya alisema kuna mipango ya kuchunguza upya mapendekezo yaliyotolewa mwaka 2014 kuhusu uimarishaji wa sekta hiyo kabla ya kutayarisha mswada kuhusu udhibiti wa zao la majani chai. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae na seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni walilalamikia ada za juu za taasisi ya KTDA wakisema zinafaa kupunguzwa ili kuwapa wakulima fursa ya kushughulikia gharama nyingine za viwandani.
Management fee kutoka 2.5 to 1.5. Hiyo tunakubali, hata pengine hata ingeenda to 1%.
Tumechoka na hii maneno ya KTDA kukata mkulima commission at 2.5% ndio watuuzie chai. Ilipe manager wa factory. Ile pesa ingine ikuje direct kwa mkulima.
Hayo yanajiri huku wakulima katika eneo kubwa la Gusii wakilalamikia malipo duni ya bonus kutokana na zao walilowasilisha kwa taasisi ya KTDA mwaka huu. Lakini taasisi hiyo katika taarifa yake inashauri wakulima wasikubali kupotoshwa na kuacha kuchuna zao hilo. Taasisi hiyo inaahidi kutoa shilingi bilioni 51.8 kama malipo ya awamu ya pili kwa kulinganisha na bilioni 46.4 mnamo kipindi kilichopita cha matumizi ya fedha. Taarifa hiyo ilisema vituo 4,000 vya ununuzi wa majani chai kupitia viwanda vya KTDA vitaendelea na shughuli ya kukusanya zao hilo kutoka kwa wakulima kama ilivyo kawaida, sawia na shughuli nyinginezo katika viwanda vyote 69 vinavyodhibitiwa na taasisi hiyo.